Around 8.5 billion. Sasa inasemekana budget ya State House imeruka mpaka imebidi waitishe ingine ifike 17 billion.
Yes.
Wakenya wangetaka kujua kama kiongozi wa taifa ama wa kitaifa, kauli yako ni ipi? Wanaangalia kwenye mitandao wanasema uliza Riggy G. Maoni yake ni yapi kuhusu hii budget ya State House kuruka from 8 billion to 17 billion?
Sasa budget ya Uhuru ilikuwa 4.5 billion na aliendesha nchi nzuri, kwa sababu Uhuru hakutumia Ikulu kama pahali ya kuhonga watu. Ruto ameiongeza from 4.5 ikafika 8.5. Kwa sababu tunaelekea uchaguzi, ameweka times 2 is 17 billion. Hii pesa ni ya kuhonga watu. Juzi walimu walikuwa huko, kila mtu akapatiwa shilingi 10,000 wa kule. Saa hii wanalia wataenda mgomo kwa sababu SHA haifanyi kazi. Watu ya Meru walikuwa huko wakapewa kila mtu shilingi 5,000. Watu ya Kiambu walikuwa huko wakapewa kila mtu shilingi 10,000. Makasiriko ya watu ya Kenya wale wenye payslip ndio wanatoa hii kodi. The payslip has been raided. Wanakuwa taxed almost 42% of their salary. Hii pesa yote Ruto anachukua ya kuhonga wa Kenya. Ndio hii pesa Kindiki anatembea naye na magunia. Anakuwaga na ndege mbili, moja imebeba pesa, ingine ndio anatumia. Hii pesa yote ni ya wizi. Saa hiyo watoto wa shule hawaendi, hakuna capitation. Kenyatta National Hospital wale wagonjwa wameenda pale hawakufi kwa sababu ya ugonjwa iliwapeleka, kwa sababu ya kukosa chakula. Na wanalipa pesa. Hii pesa yote inaibiwa, inapelekwa State House. Ile pesa yote ingesaidia Wakenya. Polisi wanalia ya kwamba wakipeleka watoto bibi yao maternity hawapati usaidizi. Wakenya wote wametoshwa pesa, na hii pesa ndio Ruto amechukua amepeleka State House. State House ni crime scene. Kazi yake ni kuhonga watu. Kama hii wajumbe wa Meru nimehesabu tangu tuchaguliwe wameenda huko mara 11. Na hakuna kitu wanaulizanga Ruto. Wanaongea hata wanachoka, wanataka amalize awachote waende nyumbani. Ndio hii pesa hii 17 billion ni ya kuhonga watu wakiwemo wajumbe wa Meru. Hata jana Kathuri Murungi na gavana walikuwa huko wakapewa kila mtu milioni 2 ya kuja kukoroga mikutano yetu. Unasikia? Hii pesa 17 billion ni pesa ya wizi. Ni pesa imeibiwa kwa Wakenya wale wamelipa kodi, na ni pesa ambayo William Ruto anatumia kuhonga Wakenya wamrudishe kwa ushukani. Ni kama ile infrastructural bond wamepitishwa jana na bunge. Wabunge wamepewa pesa ya 5 trillion ambaye haitakuwa na parliamentary approval. Haina approval, haina oversight. Auditor General hawezi auliza swali. Hii pesa 5 trillion inasemekana ni ya infrastructural bond. Ni pesa ambaye mali ya Wakenya itauzwa, ikiweko Safaricom, ikiweko Kenya Pipeline. Hii ni pesa Ruto anataka kutumia kuhonga Wakenya wamrudishe kwa kiti. Na ndio sisi tunapinga. Na ndio hii wabunge walipitisha kwa sababu walihongwa. Na hii 17 billion hii, kwanza wabunge wa Meru, they are the most notorious kwa kuchukua hongo kwa Ruto. Na wameenda huko, hiyo mara yote wameenda. Na kuna kitu wanatoka naye. Wanaenda huko, wanakula, wanakunywa, kila mtu pesa wanaenda. MCAs wanakuja, kila mtu wanaenda. Leo MCAs ya Kitui 40 walikuwa wameitwa, kila mtu 100,000 moja wanaenda. State House is a crime scene. Ni pahali ya hongo. Nimesikia Ruto akilalamika ati polisi ati wanachukua hongo. Yeye ndiye amewaonesha. Ruto ndio amefundisha kila mtu kuchukua hongo.
Uko na ushahidi wowote?
Sasa si hii watu ya Meru wanapewa ni ya nini? Juzi wametoka hapa.
Umeona wakipewa mheshimiwa gavana?
Wanasema hata juzi ameita watu pale Sagana State Lodge, kila mtu 5,000, watu 18,000, 18,000. Hiyo ni 90 million ya kuhonga watu. Unapatia watu pesa ya nini? Ni kazi gani wamekufanyia? Hawajaenda kuchuna majani chai kwa shamba yako, hawajaenda kuchuna kahawa kwa shamba yako, hawajafanya kibarua kwa shamba yako. Watu wanakuja wanakula, unawapatia pesa.
Wewe wale wanakuja kwako unawapatia nini?
Mimi sipeani pesa, labda waniletee mimi. Mimi sitoi pesa, mimi sina pesa, mimi sijaiba pesa ya mtu, sijaiba pesa ya Kenyatta National Hospital, sijaiba pesa ya SHA, mimi hata sina mshahara, mimi niko na pesa yangu kidogo ya kukula. Watu wakija kwangu wa Meru wanakuja na mandizi, wanakuja na mbuzi. Kwa sababu kwa kiongozi unaleta, sio kwenda kuchukua. Lakini Ruto amebadilisha Ikulu, imekuwa crime scene. Mambo ya bribery. Hata zamani polisi wakichukua pesa walikuwa na ficha kidogo. Huyu hafichi, anapeana hadharani. Na amefundisha huyu Kindiki mambo ya bribery.
Nikubali mheshimiwa, nikuulize swali. Umetuambia wakati wa Uhuru serikali ilikuwa sawa. Wewe.